Inanihuzunisha tu pale wachungaji wanapoingia kwenye siasa, kwa sababu mnapoamua kualika wanasiasa wawili muwe na vifua vipana. Wanasiasa kazi yetu ni kuongea. Wanasiasa tumeumbiwa kuongea, ndio maana tukajichanganya kwenye siasa na Mungu tunampenda. Kakaangu amekwambia akihitaji miradi alikuwa ananiambia mimi, kwa sababu ananifahamu, ni mwanasiasa mkongwe, nimeishi naye kaka yangu, akiwa na shida lazima aniambie, dada, hapa tunafanyaje?
Jamani, makofi kwa ajili yake.
Kwa hiyo niwaambie kabisa, kwenye siasa sina uchoyo. Napenda nikufundishe ufundishike. Na jana nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya kwamba waambie ndugu zetu CCM wasilete mashine ya kutolea kadi kwenye vituo, kwa sababu tunataka wananchi wote wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa hiyo kama tunafanya jambo muhimu ambalo serikali inatoa pesa nyingi, lazima tukumbushane. Nimekuja hapa kwa upendo mkubwa kabisa kutoka moyoni. Nina kazi kubwa ambayo chama changu kimenipa, lakini leo mpaka wananipigia simu nazima. Mchungaji alinipigia mwenyewe, alitaka kunifuata nikiwa Dodoma, nikasema sipo. Hao wakina mama jana wamekaa nyumbani kwangu kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 5 wananisubiria. Mimi ni nani? Mimi ni nani mpaka nistii? Nimewambia sina fedha, lakini nitakuja niwaunge mkono kwa sababu tu mmeonyesha yani heshima ya pekee. Kwa kuwa nyie mmenitambua, sio nyie, ni Mungu. Huwezi ukanitambua hivi hivi bila Mungu kukuongoza. Na hii kazi tunafanya ni ya Mungu. Mimi niwashukuru sana kwa kujua kama mwenyekiti wa chama nipo na kuja kunialika. Asanteni, asanteni sana. Sitaongea mambo tofauti na aliyomuongea mwenzangu. Kura ni siri ya mtu, kujiandikisha ni kitu kingine, kupiga kura ni kitu kingine. Tunaweza tukajiandikisha sasa, kesho akatuchukua Mungu. Usijue utafanya nini. Kwa maana hiyo sasa tujitokeze wote tukajiandikishe. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe una chama, uwe ACT, uwe Kafu, wewe kajiandikishe. Alafu siku ya kura piga kura. Alafu linda kura yako mpaka itangazwe. Mpigie kiongozi ambaye atakutoa pale ulipo ukaenda sehemu nyingine. Usichague. Unaweza kukuta unampenda kiongozi wa Chadema, kumbe mzuri yuko CCM. Lakini nyie ndo mtaona tumetoka wapi, tumefika wapi na sasa tuko wapi, na serikali imetufanyia nini, haijatufanyia nini, na tutawachagua kwa kazi yao nzuri walioifanya. Kwa hiyo kama umefanya kizuri, usiogope kwenda kufanya uchaguzi. Utawaambia wananchi umewafanyia nini mpaka ulipofika. Kwa mimi niwaahidi kwamba sisi tutafanya siasa safi ya bila ugomvi na tutamtanguliza Mungu mbele. Tukatende haki, tukawatetee wananchi, tukawaongelee, tukawasaidie, tukafanye siasa safi. Kyela iko salama sana. Kama alivyosema mheshimiwa diwani, ugomvi unatoka kwa vijana wetu wa chini. Anaweza kukuzomea, akafanya chochote. Lakini kwa sababu tuna hekima na tunamjua Mungu, huwa tunawanyamazisha. Msipige kelele, tufanye vitu vinavyoeleweka. Kwa mimi nikuambie mheshimiwa diwani, kata Njisi ni ya kwako, lakini mimi ni mwenyekiti wao. Ni mwenyekiti wa wilaya ya kata 33. Popote ambapo pana shida, ndio maana alikuwa ananipigia hata hapa. Mtendaji anafanya hivi, nasema subiri niongee na kiongozi wa uchaguzi. Kwa hiyo tutatuliza vijana wetu pale tu ambapo sisi tutakuwa salama. Viongozi kama tutafanya sawa, tutawaelekezana, tutafundishana na hawa vijana wetu tutawaambia kwenye vikao vyetu vya. Kwa hiyo
Makofi kwa ajili yake, makofi kwa ajili yake.
niwaambie kwamba siasa sio ugomvi wala sio vita. Mimi nina ndugu zangu wa CCM, lakini pia na wenyewe wanasema tuna ndugu yetu wa Chadema. Na wewe una ndugu zako wako Chadema, wengine wako CCM. Tuna waumini wetu wa Chadema na CCM. Wanaimba pamoja, wanakula pamoja. Na maisha tulionayo sasa kila mtu anajua. Kwenye bahasha yangu nimeweka 100,000, lakini nimeleta na kitenge cha mama mchungaji. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Fungua, fungua, fungua hii, fungua hii. Koma. Hizi naomba tusimame hapa tujipange vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo.
Sisi ni kamati ya hii sherehe, nasema hii sherehe afu hii harambee ya ununuzi wa chombo cha usafiri kwa ajili ya mchungaji. Mimi ninayeongea ndio mwenyekiti wa hii kamati. Namshukuru sana mchungaji, tulikuwa pamoja hajatuacha. Naishukuru pia kamati yangu. Kabla sijaongea chochote naomba wajitambulishe kwanza. Karibu makamu wangu.
Kwa majina naitwa Nelson Anyeluse Kimeme, nikiwa makamu mwenyekiti. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pierre Simon Mwakabanga, katibu wa hii kamati. Karibuni.
Mwana-kondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Abel Martin, mtunza hazina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina Samson Timothy Masalama, ni mjumbe wa kamati.
Kiatu Figo. Kwa majina naitwa Mama Kabuje, ni mama mwenyekiti wa sharika wa boda. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Miriam Daniel, ni mjumbe wa hii kamati.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Gilbert Martin Mwakyusa, mchungaji.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Aaron Mwaikaso, ni mjumbe.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mchungaji Samseti Adamsoni Mwakalisope, kanisa la Kiinjili ya Kimoraviani Tanzania, usharika wa Itope, na mimi ndio mjumbe wa kamati hii. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana kamati kwa upendo wenu ambao mmeonyesha toka tulivyoanza mpaka sasa. Kwa kweli nyinyi ni wachache ambao tumeweza kufanikiwa kufika wote pamoja siku ya leo. Mungu awabariki sana. Mlipotoa Mungu awaongezee. MC, nikurudishe mic.
Hawajapendeza. Makofi kwa ajili ya mama mwenyekiti, makofi kwa ajili yake, makofi kwa ajili yake. Ongeza tena, maana naenda kutuambia sasa fedha ambao wameandaa kama kamati. Makofi kwa ajili yao, makofi kwa ajili yao wapendwa. Hiyo hela dada, naomba nihesabie hela. Kamati tendaji, kamati naomba tupelekeeni hela. Tupelekeeni hela. Wajumbe, tupelekee hiyo hela chapu chapu.
1,500,000. 1,500,000.
Wapendwa, makofi kwa ajili ya kamati. Kamati hapa wameandaa fedha shilingi 1,150,000 ya Kitanzania. Na mbuzi yuko hapa. 1,150,000 ya Kitanzania na mbuzi mmoja tena dume. Hey, na kanga hapa doti mbili. Amen. Naomba vipigwe mnada. Sina bei, nabaki hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mbuzi tutamjumlisha kama fedha, sisi tutajumlisha, jumlisheni hapo nyinyi. Mbuzi kiasi gani? Kama yeye atakulaga, kama atamwekaga kwenye gari pale kwenye kioo, atakaga pale mbuzi kila siku atajua yeye. Na kanga kama ataweka kwenye matairi anajua yeye. Sisi tunajumlisha. 30 30, amina. 50. Amina. Jumlisha pale shilingi 1,500,000, jumlisha shilingi 50,000, 1,550,000, si ndivyo? Doti mbili hizi. Doti mbili. Tumjumlishie 20,000. Juu 20,000. Hii ni doti kamili, sio kipande. Doti na doti hapa. 20,000, kwa hiyo 70,000, si ndivyo? 1,570,000 ya Kitanzania ndio kamati wameiandaa. Yaani gari kesho asubuhi. Jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya gari hilo. Gari ni kesho asubuhi linaingia. Mwakipesile tuko vizuri. Yaani tutawapata watu kama hao utapata wapi? Yaani watu wale wanahesabika. Na kesho kutwa nina mkutano pale mkubwa wa vyama wamenialika pale. Na bahati nzuri wamenialika Chadema, LCCT nao wamenialika pale Ndandaro, lakini pia kesho kutwa nitakuwa CCM kule Mkuyu. Makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe tena. Wewe kama unamwamini Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli jamani namshukuru sana Mungu mpaka hapa tulipofika. Sasa nasoma kitu tulichokipata kwa leo. Gari hilo linanukia. Katika harambee yetu ya leo tumepata 7,018,500. Mungu awabariki sana sana sana. Mlipotoa Mungu akawaongezee, akawajazie maradufu, milango ya baraka ikafunguke kwenu. Mungu awabariki sana wapendwa.
Asante.
Wapendwa, na msimame hapa.
Asante sana.
Natumika busara.
Sawa. Sawa kabisa.
Kanisa la Kiinjili ya Moravian Tanzania.
Sawa, nashukuru sana.
Amina.
Nashukuru sana.
Asante.
Tuko pamoja.
Na mtazamaji wetu, watu wangetamani kujua jina lako na uongozi wako ni nani kaka?
Naitwa Omar Rashid Mwinjuma, ndiye diwani wa kata hii ya Njisi.
Kwanza hongera diwani kwa harambee hii ambao mwenyewe umesema kwamba haijaitokea, lakini leo umeshangaa kwamba watu wanatoa vitu vyao bila ahadi. Labda diwani, ulikuwa na lipi la kuwasihi na kuwasa wananchi wako wa kata ya Njisi, lakini leo tuko kitongoji cha Seko hapa boda Kasumulu, wilaya ya Kyela.
Kwanza kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Lakini hii harambee ya leo imekuwa fantastic. Harambee mpaka inaisha hakuna ahadi. Kitu ambacho mimi nimeshangaa sana, hakuna ahadi. Haijatokea hapa sijui kuna ahadi kuna nini. Kwa hiyo mimi niseme tu haya nayo ni maendeleo makubwa ambayo wananchi wameelewa kuwa kwenye harambee hata ukiwa na kidogo peleka hicho hicho. Sio lazima kwenye harambee upate sifa. Yaani kwenye harambee kinachohitajika hata kidogo kipeleke, ndio kitu ambacho nilichoona. Lakini angalia mpaka inaisha tunapata karibu milioni 7 na kitu. Sasa sio kitu kidogo, na inapatikana ndani ya mheshimiwa diwani wa kata ya Njisi, nikiwepo kwenye kata yangu na mimi nimeshiriki. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba nchi iko na amani, lakini vile vile pamoja na amani tuliyokuwa nayo, wananchi wameelewa umuhimu wa ushirikiano wao kwa wao. Umenielewa? Na leo hii ukianza kuangalia kila mtu ambaye alikuwa anaenda mbele kwenda kutoa hizi hela walikuwa hawana ahadi. Walikuwa wanatoa kile kitu ambacho amekuja nacho, kiwe kidogo au kikubwa. Na ndio maana umeona harambee imefana, na mimi mheshimiwa diwani nilikuwepo hapa na tumepata milioni 7 na kuendelea. Na hii pesa ni kwa ajili ya mchungaji wetu apate gari, kwa sababu hawa watu wanafanya kazi kubwa sana. Mmoja kushirikiana na serikali, lakini kutushauri kama sisi madiwani, kama sisi viongozi wa dini. Mimi Omari wananishauri sana, na ndio maana unakuta kila sehemu mimi nakuwepo nashirikiana nao. Uwezo wa pesa sina, lakini wanakuja wananiita ili nishirikiana nao. Na mimi kila nikifika sehemu kunakuwa na neema kama neema ambayo umeiona leo hii. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na ninapenda sana iendelee hivi, lakini tumewasihi leo wote wachungaji ambao wako hapa, tumewaomba, tumewaelekeza kuwa watakapokuwa wanaenda sasa makanisani aidha kesho nini, waeleze umuhimu wa uandikishaji wa upigaji kura unaoendelea. Uandikishaji wa kwa ajili ya kupiga kura unaoendelea katika kata zetu zote za wilaya ya Kyela. Na wao kwa moyo mmoja wamekubalia hili swala na wamesema hili swala sio swala la mtu mmoja, hili ni la uzalendo wa nchi yetu sisi ya Tanzania. Kwa hiyo haya ni maono mazuri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maono yake makubwa ndani ya nchi hii. Ukiona amani hii ujue yule mama Samia halali. Ukiona hii amani hii ujue mkuu wetu wa mkoa halali. Ukiona hii amani ujue mkuu wetu wa wilaya halali. Ukiona hii amani ujue jeshi letu la ulinzi la taifa halilali. Ukiona hii amani ujue kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa hailali. Ukiona hii amani ujue kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya inayoongozwa na mama yetu kipenzi kabisa mkuu wetu wa wilaya hailali. Ndio maana unakuta tuko free, watoto wanacheza na mpaka tunamaliza kwa ajili ya amani. Kikubwa tuitunze amani yetu.
Nashukuru mheshimiwa, tuko pamoja.
Asante sana, asante sana.
Asante sana, asante.
Nashukuru sana. Katika kanisa hili la Moravian leo kuna harambee kubwa kabisa hapa.
Ndio,
Kwa hiyo mimi kama mheshimiwa diwani nashiriki nao kikamilifu.
okay, sawa kabisa.
Moja kwa moja.
Bwana good. Na mtazamaji wetu, tunakutana na mgeni wetu rasmi. Pole na kazi mheshimiwa.
Asante, pole na wewe.
Asante sana, na pia tuongeleni na uchangizo la baba mchungaji kupata gari.
Tunamshukuru Mungu.
Watu wangetamani kujua, labda ungejitambulisha.
Naitwa Victoria Benson Swebe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kyela. Kwa hiyo nilialikwa kama mgeni rasmi, nimetimiza lile mwaliko wangu. Kwa hiyo sasa tunatawanyika, tunarudi nyumbani.
Kwanza hongera sana kwa kupambana mpaka kufikia hapa.
Asante sana. Amina.
Labda ulikuwa na lipi la kuwashauri wananchi wako sasa katika hii kata ya Njisi, lakini leo tuko kitongoji cha Seko hapa.
Ninawashauri wajitokeze kwa wingi wakajiandikishe, japo kulimetokea sintofahamu kwamba Wamepewa kadi za CCM za kidijitali, wanajua ndo watakazopigia kura, wazipuze na waachane nazo, ila wakajiandikisha, kwa sababu kujiandikisha ni haki yake ya msingi. Kila Mtanzania ni haki yake, na serikali inatumia gharama kubwa kufanya watu wajiandikishe na wakafanya uchaguzi 2027 mwezi wa 11. Ule tunaita ni uchaguzi, sio uchafuzi. Kwa kuwa walikuwa na mawazo yale yale yaliyopita, sasa tunawatoa kwenye mawazo ya zamani, tunasema tunaenda kufanya uchaguzi na kila atakayeshinda akatendewe haki. Kwa hiyo wakajiandikishe na wakapige kura, wakalinde kura, ni haki yao ya kimsingi.
Nashukuru sana, lakini kuna wengine pia wanakata tamaa kujiandikisha. Ungewashauri nini? Kuna wengine wanasema haina haja ya kujiandikisha kwa sababu hata tukijiandikisha ni yale yale. Labda ungewashauri nini kama kiongozi?
Niwaambie, uongozi sio ule wa Magufuli. Magufuli ndo aliwapitisha wale wengine bila kupingwa. Sasa hivi tutapiga kura na tutazilinda kura zao, na kama viongozi tutakuwa mbele yao, tutahakikisha pale tuliposhinda lazima tutangaze, ambapo hatutatangazwa nadhani amani sasa ndio itakapoanzia kuharibika. Tuko tayari kwa kila kitakachojitokeza, lakini wakajiandikishe, wakapige kura, tuko tayari kulinda kura zao.
Tunashukuru mheshimiwa, asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Na mtazamaji wetu, hawa ni mashuhuda ambao pia umeshuhudia hili tukio mpaka linakwisha. Mchungaji, kwanza ongera na ibada ya changizo kwa ajili ya baba mchungaji.
Asante.
Watu wangetamani kujua jina lako ni nani mchungaji?
Kwa majina naitwa Mchungaji Johnson Blackson Mwamsiku. Mimi naongoza usharika wa Ipiana.
Amina baba. Labda baba, umejifunza nini katika hii harambee?
Hakika nimejifunza upendo. Mungu ni mwema sana. Nimeona upendo wa Mungu kwa ajili ya watu wake.
Hongera sana. Lakini uko na lipi la kumwasa rafiki yako na mchungaji mwenzako juu ya hii changizo iliyofanyika kwa watu ambao wa hali zao za chini, lakini wamejipiga piga mpaka kupata hiyo milioni 7 na kuendelea? Una lipi la kumwambia sasa baada ya kuipata hiyo hela?
Zaidi ninamwambia kwamba kile ambacho amekusudia akakitimize, aende sawa na matakwa ya watu wake ambao wamefikiria jambo lilo jema kwake. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni ampe mafunuo namna ya kuliongoza kanisa, pia kushuka na kunyenyekea kwa ajili ya hao watu ambao wameweza kumwezesha. Mungu wa mbinguni ambariki sana.
Tunashukuru mchungaji, asante sana.
Amina. Amina.
Hey, baba ongera na harambee.
Amina.
Watu wangetamani kujua baba, jina lako unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa William Mwasongwe, kwa jina lingine maarufu ni kijana wa Yesu Mwakyusa.
Safi sana, nimeona kijana wa Yesu ukiwa unapiga maviti AKA unacheza step. Hongera sana mzee wangu.
Amina.
Lakini leo mbele yetu tulikuwa na harambee kwa ajili ya kumchangia baba mchungaji kwa ajili ya kununua gari. Baba, umejifunza nini katika hili tukio la kumnunulia gari mchungaji wetu?
Kwangu mimi ni furaha kubwa sana, manake tunayemnunulia gari ni mtoto wetu, mtoto wa Kilwa huko Mpanda, karibu na Kajijumele, kata ya Kajijumele. Na kuwa yani mtoto wangu usirudi nyuma, songa mbele na neno la Mungu, usikate tamaa. Tena fanya heshima kwa wazazi, kwa baba, mama na pamoja na ndugu, pamoja na jamii waliokutunza. Naona amekutunza Mungu pamoja na ndugu zako.
Bwana, tunashukuru sana mzee.
Amin, amin.
Mungu akubariki.
Amin.
Watu wangetamani kujua hii ilikuwa ni nini, ibada ya nini, labda leo watu waelimishe watu.
Ibada ya leo ilikuwa ni kwa ajili ya ununuzi wa chombo cha usafiri cha mtumishi mchungaji.
Hii kamati yenu ina muda gani mpaka leo mnahitimisha, na leo pia tumeonyesha mafanikio makubwa sana katika kamati yenu?
Hii kamati na miezi miwili.
Ina miezi miwili.
Ndio.
Kwanza hongereni, mmepambana.
Asante sana, tunashukuru.
Safi sana. Labda ulikuwa na lipi la kuwaasa ndugu na jamaa na marafiki pia na ambao hawakujiunga kwenye hii kamati, lakini leo mmefanikisha. Nadhani wengi hawakutegemea kama itakuwa hivi, lakini imekuwa. Una lipi la kusema dada?
Mimi nataka niwaambie ambao hawakutegemea kwamba itakuwa hivi, kwamba wameshindwa, imeshakuwa. Na katika kitu kutoa ni moyo. Watu wamejitokeza, wametoa, tumeweza kufanikisha hili jambo.
Ndio.
Na mtu anapomtolea Mungu sasa kwamba anamkopesha Mungu. Siku ya siku Mungu anamlipa, anafungua baraka ya milango, kila kitu chake kinafunguka, anaweza kurudishiwa pesa zake kupitia njia hiyo.
Amina. Labda ni nini ambao changamoto mmekutana nayo sana kama mwenyekiti katika hii kamati?
Changamoto niliyokutana nayo ni kwamba kuna wanakamati ambao tulianza nao pamoja siku ya kwanza, tukafungua kamati. Tulipofungua kamati, lakini toka walipotoka siku hiyo mpaka leo sijaona hata machoni mwangu tena. Kamati tulishia kukaa watu wawili watatu, na baadhi ya watu hawakuhudhuria, lakini wametoa michango, tunawashukuru pia.
Bwana, una lipi la kumwambia baba mchungaji na mama mchungaji kwa haya walioyapata kwa leo? Mmepata milioni ngapi leo?
Milioni 7 na kidogo juu.
Na kidogo
Juu unalipi la kuambia sasa hawa watumishi wa Mungu ambao wanaombea usiku na mchana?
Mimi napenda kumwambia mtumishi wa Mungu mchungaji kwamba kilichopatikana ni neema za Mungu, akitumia kama kilivyopangwa, anunue usafiri ili aweze kuendelea kueneza neno la Mungu.
Amina. Jina lako unaitwa?
Na mama mchungaji aendelee kumwombea baba mchungaji ili baba mchungaji afanye vitu kwa usahihi.
Amina. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Nelusigwe Kabona.
Ndugu na pia ndio alikuwa anawakilisha upande wa familia ya upande wa mchungaji wetu. Kiongozi, ongera na ibada hii ya kupambana juu ya mtumishi wa Mungu mchungaji wetu.
Asante sana.
Watu wakitaka kujua labda jina lako unaitwa nani mheshimiwa?
Naitwa Israeli Atupokile Mwakanyika, ndio kaka mkubwa ambaye sasa hivi ndio kaka mkubwa, niko kwenye ulisi, ndio mimi.
Ndio mtumishi. Bwana, kwanza hongera sana.
Amina.
Lakini pia nimenukuu neno lako, umeongea neno moja kutoka kwenye Biblia ya kwamba ndugu zake na baba na mchungaji ni hawa wanaomsikiliza. Kwanza niseme hongera kwa hekima kubwa na pia kwa kupambana kumsapoti mdogo wako. Labda ulikuwa na lipi la kuamua sasa ndugu yako baada ya kupata milioni 7 na pointi hivi, una lipi la kusema juu yake? Maana amepata kwa neema tu.
Kwanza kabisa, la kwanza tunamshukuru Mungu. Binadamu sisi huwa tunapanga mambo, lakini tunapanga hatujui kuwa tutafika siku kama ya leo.
Amen.
Lakini sisi tulivyopanga tukamwomba Mungu, Mungu akatoa kibali. Ndio maana imeonekana tumefika siku ya leo, na mafanikio haya yameonekana ni makubwa sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amina.
Na ndugu yangu, kama nilivyomwambia awali pale, hawa watu wamefanya mambo ya upendo. Kwa hiyo hiki kitu ambacho wanaenda kununua aidha usafiri, kitu ambacho namuomba kwa alikuwa anatembelea basikeli aidha pikipiki, isije kuwa ikampa kiburi, maana shetani naye ni mjanja katika haya mambo, kwa sababu akiona usafiri basi inaweza kuwa wanapandisha mabega, kwa hiyo wakamwacha Mungu.
Ndio. Amina.
Ukifungua hata Biblia kuna mfalme Nebukadneza akakufuru Mungu mpaka kutumia vyombo vya madhabahu, lakini sikia pigo ambalo Mungu alimpiga. Kwa hiyo haya namuasa kwa au anakumbuka fadhila za watu jinsi walivyomfanyia.
Tunashukuru mheshimiwa.
Asante sana.
Jina lako ni nani kaka?
Israeli atupokile Mwakanyika.
Asante sana, tuko pamoja mtumishi.
Amina.
Asante sana. Hii ni fimbo kwa ajili ya nini mama?
Ya kuongoza nyimbo.
Hii inaitwaje sasa kwa Kiswahili?
Inaitwa baton.
Inaitwa baton.
Baton.
Kwa hii ndio inaongoza wanakwaya.
Ndio.
Kwa mfano ukifanyaje ndio ina labda ukitaka kumsema Yesu inafanyaje fimbo?
Yaani kwa mfano kama wimbo unaanza na
Okay.
hapo ndo wanaangalia fimbo.
Kwa kwaya wanaangalia fimbo. Hii ni elimu gani mama, imetokea wapi elimu? Nadhani ni mpya kwa wengine anayetutazama hapa.
Amina. Kanisa letu la Kimoravian ya Kiinjili, kawaida kiongozi yote mwalimu huwa tunafundishwa na walimu wakufunzi jinsi ya kuongoza mapigo.
Ndio.
Kuna mapigo aina nyingi, kuna 4, 4, 1x4, 4x4, mengi yanakuwepo.
Okay, na hii fimbo special inapatikana wapi mama, hizi fimbo kama hizi?
Tunanunua, tunazinunua.
Mnazinunua ni? Kwa mmependelea tu kakae kae na staili hiyo.
Ehe.
Bwana kwanza ndio.
Yaani hivi hapa ni kwa ajili ya kushika ili isidondoke.
Okay. Sawa kabisa. Kwa mtu paka kufikia hapo ni mtu yeyote mwanakwaya anaweza kaa nayo au kuna watu wa maalum?
Ni yule aliyefundishwa mapigo.
Okay.
Ndio.
Hongera sana mama. Lakini pia ulikuwa kwenye tukio hili la Harambee kumchangia mchungaji, na inasemekana kwamba waanzilishi wa hili tukio ni wakina mama.
Ndio.
Ili mama, vipi kwenu na nyewe mmeifanya au hapa ni jipya hili?
Tumelifanya.
Mmelifanya.
Ndio.
Kwa na nyewe baba mchungaji ana gari?
Hana gari.
Bado.
Tulifanya mwanzoni kabisa, ana pikipiki.
Ana pikipiki hiyo.
Amina.
Labda ulikuwa na lipi la kuwashauri na kusema lolote kwa wanawake wenzako ambao wamepambana mpaka kinya mama nyewe mmetoka mbali kuja kuwasupport na kuunga mkono. Una lipi la kusema juu ya mchungaji huyu ambaye mlikuwa mnamchangia hivi?
Sana sana ninamuasa sana sana mama mchungaji. Unajua mwanamke ni mchungaji naye pia, kwa sababu yeye ana majukumu yote ya kumlea mume wake, yani baba mchungaji, kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo nawaasa wakina mama wote tujue jinsi ya kujitoa na kutumika ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa wanawake ni jeshi kubwa,
Hongera mama, mnaweza hata msipowezeshwa.
tunaweza tusipowezeshwa.
Ndio maana mnaongoza nchi mama.
Amina.
Hebu jifagie kwa kigelegele nikusikie mama. Bwana asante sana. Mama, unaimba kwaya gani mama?
Naimba kwaya ya kuu ya kanisa.
Bwana tuko pamoja mama.
Amina.
Tupungiane mkono.
Nami nakutakia siku njema, ubarikiwe sana.
Asante sana mama. Amina. Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, tunakutana pia na huyu niye pia alikuwa naye kwenye kamati. Kaka, ongeleni na maandalizi ya kamati yenu, lakini imefikia hitimisho kabisa.
Asante, nashukuru kaka, pole na wewe kwa kazi uliyoifanya.
Tunamshukuru Mungu. Watu wangetamani kujua jina lako ni nani kaka?
Majina yangu kamili naitwa Atupele Simon Mwakabanga.
Bwana safi sana. Kwenye kamati ulikuwa ni nani bwana?
Nilikuwa katibu wa hii kamati ya maandalizi.
Yaani ndio ulikuwa unaratibu mambo.
Ndio.
Kwanza hongera, mmefanikisha vizuri swala.
Amina, asante, tunashukuru kwa maombi yenu pia.
Bwana safi sana. Lakini kuna watu wanatutazama online TV, Kasumulu TV online. Labda ulikuwa na lipi la kuambia ndugu na jamaa ambao pia wanajifunza kupitia nyie wanakamati jinsi ya kumtengeneza mchungaji mpaka mlipofikia hapa?
Nashukuru sana. Kikubwa tutangulize umoja, kujitoa, alafu pili ushirikiano, na mwisho wa yote, yani mali bila Mungu ni bure. Kwa hiyo tutangulize mali zetu kwa Mwenyezi Mungu ili atubariki zaidi. Unapotoa sana kwa Mwenyezi Mungu ndipo unapopanda na kuvuna zaidi. Ni hilo tu ndugu yangu.
Bwana safi sana. Lakini ulikuwa na lipi pia kuambia wanakamati wenzako baada ya kumaliza sasa hii shughuli kwa amani kabisa, na lipi la kuambia ndugu zako?
Nachotaka kuambia, kuwashauri ndugu zangu wanakamati ni kwamba kamati tulikuwa watu wengi sana, lakini mahudhurio yalikuwa hafifu. Lakini namshukuru Mungu, hiyo haikutuvunja nguvu sisi ambao tulijitahidi kujitoa. Ni kwamba tujitahidi sana kujitoa pale unapoalikwa, unapoambiwa jambo la kufanya kwa mtumishi wa Mungu, tujitahidi sana kujitoa kwa nguvu zetu na kwa mali zetu. Ni mkazi wa kitongoji cha Rubere, na pia ni mtiania kupitia chama cha Chadema.
Amina baba. Una lipi la kuambia wananchi kwa masuala ya kujiandikisha, maana tuko leo tarehe 12 mwezi wa 10 2024.
Nachotaka kuambia tu wananchi wa kitongoji cha Rubere, Wanaikimba, wilaya ya Kyela na Tanzania kwa ujumla ni kwamba zoezi la kujiandikisha tumeanza jana. Naomba wajitokeze kwa wingi wajiandikishe, maana usipojiandikisha hautapiga kura, na wasiwe na mategemeo matarajio kwa sababu ana kile cha kupigia kura ndo atapiga kura. No, kupiga kura kwake ni kujiandikisha kuanzia jana mwisho tarehe 20. Kwa hiyo naomba sana sote tujitokeze tukajiandikishe ili tupate viongozi bora. Viongozi bora watatokana na kura yako baada ya kujiandikisha.
Amina, tuko pamoja mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Asante sana mama, hongera na yote.
Asante baba, nashukuru.
Jina lako ni nani mama?
Kwa majina naitwa Rehema Awisu Mhango au Mama Kabuje.
Ndio. Hongereni na maandalizi ya kumtengeneza baba mchungaji.
Asante baba.
Kwa kweli mmepambana, kina mama mnaweza hata msipowezeshwa, na ndio maana mmeshika nchi.
Tunaweza. Amina.
Watu wakitamani kujua sasa hii leo mpaka leo mnahitimisha, mmepata hela kidogo kwa ajili ya kuanzia kupata hela gari. Je, hiyo hela inatosha kununua gari?
Yaani hii hapa inatosha vizuri sana.
Ndio.
Na Mungu awabariki wote waliokwenda kunyosha mkono wao. Ninajua kuwa ni kwa ajili ya upendo, ila naomba huu upendo usiishie kwetu tu, bali waendelee hata kwa wengine. Asante.
Safi sana. Lakini ulikuwa na lipi kuambia washirika wenzako kanisa jumla Moravian hapa kanisani? Kuna wengine hawajashiriki kabisa kwenye swala la baba yetu mchungaji.
Ni kweli kujitoa ni moyo, sio utajiri. Tulianza wengi, lakini baadaye wakaishia njiani. Ninawaomba wote waliokwenda kuishia njiani wasikate tamaa, ili siku ingine watakapokuwa na sherehe kama hii wainuke. Walijua hatuwezi, wataishia njiani, lakini kwa nguvu za Mungu tumeweza na tumeshinda. Tunawashukuru waumini wote sehemu zote waliojumuika pamoja nasi katika hii sherehe. Asante.
Hongera sana mama.
Amina baba.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru hata mwenyewe, Mungu akubariki kwa kazi nzuri, inapendeza.
Amina. Amina. Safi sana.
Asante.
Sasa usisahau kusubscribe kwenye Kasumulu TV pale.
Lakini nimemshangaa sana Mungu kwa namna ambavyo watu tulivyojitoa. Nilivyokuwa nimekaa mahali pale nilikuwa natafakari sana kwamba sisi ni nani hata watu wakajitoa kwa namna kama hii. Mungu abariki sana. Shukrani zangu za kwanza, namshukuru sana Mungu ambaye ameiwezesha hii shughuli hata kufikia mahali hapa tulipoweza kufikia. Pia niwashukuru sesheni nzima kwa kutoa kibali ili kazi hii iweze kufanyika. Lakini pia nishukuru familia yangu kwa namna ambavyo walivyoweza kulipokea hili jambo tulipowapelekea. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini pia niwashukuru wageni waalikwa wote ambao mmejumuika mkapokea mwaliko wetu huu hata kuja kwa ajili ya kuchangia hii shughuli. Mngeweza kubaki nyumbani, mngeendelea na shughuli zingine, lakini mmesitisha shughuli zenu Kwa ajili ya kazi hii. Mungu abariki pale mlipokwenda kutoa na kuacha shughuli zenu, akawakumbuke katika hilo. Lakini pia niwashukuru kamati ya maandalizi. Kama alivyozungumza mwenyekiti wa kamati kwamba tulikuwa na changamoto nyingi sana, wakati mwingine zilikuwa zinatukatisha tamaa, lakini mliendelea kusimamia kazi hii, mliibeba kama ni ya kwenu kabisa kabisa. Hamkuangalia kukatishwa tamaa, lakini mliangalia kusudi la Mungu. Mungu awabariki sana. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani. Tukio hili ambalo mnaloliona wanaendelea kushuti mpaka sasa, gharama ni za kwake, amejitolea bure kabisa. Natafakari sana kwamba ni upendo wa namna gani huu ambao alio nao diwani wetu. Maana yake amenipa heshima kubwa mno ya kutambulikana hata katika nchi za mbali kabisa huku. Maana yake kitu hiki ninachokizungumza watakiona Marekani, watakiona sijui wapi. Mimi natafakari sana kwamba mimi ni nani hata anifanyie surprise ya namna kama hii. Na si kwamba pengine lilikuwa limemwandaa, ni hapa hapa tu. Baada ya kuona tukio hili akasema kwamba mchungaji, hapana, hapa wawepo waandishi wetu wa habari ili tukio alilolifanya wakina mama lieneze injili hata mahali pengine, wajue ni namna gani ya kumtumikia Mungu. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Diwani. Mungu akukumbuke katika sadaka yako hii ambayo umeitoa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi Victoria Swebe. Kama walivyotangulia kusema watangulizi wangu, hatua za mwishoni kabisa ndipo likaja wazo kwamba hii sikukuu haiwezekani kuwa hivi hivi pasipokuwa na mgeni rasmi. Mawazo ya watu yaliendelea, lakini nikushukuru mama yangu kwa mwitikio wako huu wa kujitoa kuja kwa muda mfupi sana. Yaani nauona moyo wako ni wa kipekee mno. Ninapokuona yani nashindwa hata la kusema kwamba sijui moyo wa upendo na Mungu wako, kwa sababu Biblia inasema kwamba awatendeaye ninyi anitendea mimi. Ninaamini kwamba umemtendea Mungu. Na katika sadaka hii ya kuja kutuheshimisha, Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki sana. Sina maneno mengi mazuri ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki sana.